Katibu Mkuu Wa Zamani Wa Shirikisho La Soka La Kenya FKF Barry Otieno ametangaza kuwania wadhifa wa juu wa shirikisho hilo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Otieno ambaye alijiuzulu kutoka kuwa mkurugenzi mkuu wa FKF aliyokuwa akishikilia kwa miaka 5 iliyopita wiki jana, alitangaza rasmi nia yake ya kumrithi aliyekuwa bosi wake Nick Mwendwa. Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kuwasilisha karatasi za uteuzi wa wagombea urais, Otieno hata hivyo hajafichua mgombea mwenza wake. Iwapo atajiwasilisha mbele ya bodi ya uchaguzi ya FKF hapo kesho, itamlazimu kufanya hivyo pamoja na mgombea mwenza.
For the coming election ambayo itakuwa 9th of November, ili niwaulize Wakwale tena nama Wakenya tena wanipe support tuweze kuendeleza pale ambapo tumefikia na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumeyaweka katika nyanja hii ya soka hapa Kenya. Kweli tunashukuru, tukiingia pale ofisini tulikuwa na vilabu 9 zinavyo participate kwa ligi. Sasa hivi navyoeleza, sasa hivi tuko na vilabu 68 ambavyo vina participate kwa ligi za FKF, tukiwa na klabu yenye hatujawahi kuwa na nafasi. Sasa hivi tuko na nafasi ya klabu yenye inacheza NSL, tuko na klabu Div 1, tuko na vilabu Div 2 na regional na county. So our vision is to have our team participate in all the leagues za FKF. So in the next 2 years, I want to promise Kenyans and Kwaleans that Kwale will have a Premier League club.
Leo nimekuja kusubmit ama kuleta makaratasi yangu ya uwakilishi kuhusu ugombaniaji kiti wa mwenyekiti wa FKF Tana River Branch, na nimepata katika huduma zetu za hapa, ile board ilifanya kazi mzuri kwa sababu ilikuwa hakuna time ya kupoteza, ilikuwa imeganya kila kiwango cha watu ambao watu sita, kila mtu akapata nafasi yake ya kupata kupeka makaratasi yake, na tulikuwa tuomba tu katika mambo ya kufanya zile screening ya wale watu ambao wanataka kugombania viti, basi iwe katika njia ambayo ni ya uwazi kabisa, na naamini kama itakuwa hivyo, isipokuwa tu katika vitu mambo kama haya yana mambo ya vitisho kwa wale wagombaniaji wa huko nyanjani.
Kwa ukweli nimefurahi sana kuona hii hali vile inaendelea. Ni vizuri, transparent, unapokelewa vizuri, unahudumiwa vizuri. Ukiuliza swali unajibiwa vizuri. Kwa hivyo nimeshukuru vile nimekuwa handled na ile process vile inavyoendelea, it's perfect.